Si unataka kujua mimi ni nani? Sasa ngoja nijitambulishe.
Mambo gani haya? Mbona kama nimeingiliwa hivi? Na mlango nimefunga. E Mungu. Mbona sio jambo la kawaida? Nini hiki? E Mungu wangu. Mambo ya ajabu haya. Hii sio ndoto kabisa yani. Ni kweli. Na mbona kulala nimelala peke yangu? Kwa nini nipo kwenye hali hii? Inaonekana si bure. Na ni nani anayefanya hichi kitendo? E Mungu wangu.
Mambo. Uko poa? Unajua ni mwanamke mzuri sana. Toka na dukani mimi nipo nakufuatilia wewe mpaka unarudi. Yaani naomba niwe mwazi juu yako. Mimi nakupenda. Wewe ni mtu mzuri sana. Kwanza ukiangalia hapa mtaani, mimi ndio HB, wote wanigombania. Unajua mzee wa? Au unasemaje mama?
We kaka vipi? Mbona bila kushobokea watu siwajua? Sisi wengine sio watu wa kushobokewa. Sasa sikia nikwambie, sikupendi, sikuhitaji na sitakufikiria katika maisha yangu. Alafu mimi ni mwanafunzi, mwangalie, pumbavu.
Yaani udemu kaamua kunipeleka mtaani kwangu HB mimi kiponza bwana tano mzee wa. Sasa nitamuonesha. Na ichapa mchana kwa upete chochoroni. Haijalishi hapa ni kwao wala wapi. Hawezi akaniaibisha kiasi hiki. Sasa ni hapa tu. Nitaichapa tena, nitaichapa tena. Pumbavu zake.
Yes, hello. Fresh tu. Kama kawa. We, usiniambie. Mchongo kumbe una hela eh? Kwa hela zipo huko. Ah, sio mbaya, naweza nikaja. Sasa hivi nahitaji hela kinoma ni. Si unajua shemeji yako anatarajia kuniheshimisha. Niitwe mwanaume rijali. Shua mwanangu. Hamna, siwezi kufeli, mimi lazima nitimbe hapo. Eh. Ondoa shaka. Dakika chache tu hapo nitakuwa nimefika. Ya. Basi poa, tutasomana. Okay. Poa poa. Ya. Wakati una shida na pesa, michongo ya pesa inakuja kibao, yenyewe inakuja imenyoka hivi. Ah, hili dili siwezi kuliacha hili. Nisije nikachelewa kabisa hapa tu site.
Shoga yangu, unachoniambia hata akiingia akilini. Usikute umepata bwana akakupeleka klabu, Mkalewa ukampeleka nyumbani kwako, akakufanya cha kukufanya, mwisho wa siku amekuacha umelala, afu unasema umeingiliwa na mtu usiyomjua.
Yaani bora hata ningepata bwana nijue nimekopwa kuliko hii hali ninayopitia. Yaani hata sielewi. Yaani hata sijui, yaani sijui nasaidiaje.
Pole sana shoga yangu, mimi sina cha kukusaidia. Ninachokushauri tu, nenda hospitali ukapime hivyo.
Itanibidi nifanye hivyo. Niende hospitali nikacheki afya yangu. Maana naona sijui mauzauza, yaani sijui nini, yaani hata sielewi.
Haya shoga yangu, karibu.
Baadaye.
Unajua mwanangu, ipo hivi.
Niambie tajiri.
Yaani sijui ni mikosi, sijui ni laana. Vitu haviendi ndugu yangu. Yaani mipango unayopanga mwanangu inaenda kushoto kulia, sielewi.
Sasa unajua nini tajiri? Kuna muda mwingine naweza watu akawa amekaa amekuchezea wewe una hela nyingi, una pesa mingi. Unaonaje tukaenda kwa mganga tajiri?
Oya sikiliza. Hizo story mistaki hapa nitakumind.
Basi sawa, mimi nimeongea tu tajiri kwamba mimi nipo nyuma yako. Na sitotaka kuja kukuona tajiri yangu unakuja unapata shida kiasi hiko, maisha magumu, tajiri unakaa unayumba yumba. Mimi nakupa tu ushauri. Kama nimekosea tajiri, nisamee bana tajiri yangu. Tajiri. Tajiri. Unadaiwa nini tajiri yangu?
Oye, haya ya kuhusu hapa.
Tajiri basi
Hapa nimekuja na wewe hapa unakunywa unakulala.
nisamee tajiri yangu.
Habari za kwanza kuingilia ingilia madeni. Kwa hiyo mimi nadaiwa.
Nisamee tajiri. We ni tajiri, huna baya. Nisamee tajiri yangu. Mimi nimeuliza, niko nyuma yako.
Haya mambo mengine achana nayo. Yaani wewe tumekuja hapa tunakunywa tunaondoka. Wewe ukiona simu hivi kausha. Hiyo.
Basi bwana tajiri, tajiri. Nisamee mimi tajiri. Ana kwani nani huyo tajiri?
Oya. Oya dogo unazingua kinoma ujue.
Ni mdogo.
Yaani unajua kama tupo Dar es Salaam hapa tunatafuta maisha, wanao tumeshajipata tayari.
Nataka nikwambie kitu kimoja tajiri. Katika familia yako au katika ukoo akatokea mtu mmoja akawa anakunywa pombe kwamba ana hela, lazima usumbuliwe.
Unajua mleo kuna mambo mengine unafanya ya kitoto sana, mimi nakuangalia ujue.
Usinizingue bwana, we bosi bwana. Ukinizingua mimi nitakula wapi tajiri?
Huyu daipa huyu anazingua ujue. Yaani kwamba mtu anaona uko mjini kwamba una mihela kibao, kila siku simu. Hapa kuanzia asubuhi ameanza kunipigia hii miss call ya 8 hii.
Nikwambie kitu tajiri. Iko hivi. Yaani katika maisha siku zote ukiwa umetoka kijijini, tunakuja mjini kutafuta maisha. Inaweza ikawa imetokea maisha yako akawa yako mazuri, wakawa na kupigia pigia simu kama hivyo, wewe minya tu. Hao washakuona kabisa kwamba mimi na faidi, ndo maana nakutafuta wao, ndo wawe machawa wako.
Wewe una ndugu kama hao?
La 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 la.
Eh?
Unajua nini tajiri? Piga mute.
Wasikia? Mimi naona kabisa vibe langu lishakata kabisa. Umeshaniharibia kila kitu. Sikiliza, tuondoke.
Wapi tena tajiri?
Tuondoke. Kwani unaenda wapi? Si kwako?
Tajiri tunaondokaje? Tunaacha pia hapa tajiri.
Basi chukua na hizo bia zenyewe tuondoke.
Sema bosi anuniwe tajiri. Una baya.
Kama sikiliza. Yaani wewe kuja kunisaliti, mimi nakuchinja.
Una baya babangu. We ni tajiri. Tajiri, tajiri ununiwi tajiri.
Wewe tena?
Ndiyo, ni mimi tena. Hivi wewe ni mtu gani ambaye huna roho ya huruma? Sasa unachokitafuta utakipata.
Ah, we.
Mambo.
Hivi kaka una kichaa eh? Hivi nikwambie mara ngapi unielewe? Wewe si nilikwambia ukiniona nipotezee?
Ni kweli mimi na kichaa, ila kichaa changu umekileta wewe. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Mwanaume yote aliolijali ukipita mbele yake hawezi kuacha salama. Ni kutazama macho, shepu, kiuno na huo mnywele. Naomba tu niwe mwazi juu yako. Mimi nakupenda.
Hivi wewe unajisikia unachokiongea? Upo sawa sawa kweli? Au mtoto ume left group eh? Nikupe kijora uvae? Maana kuona una shobo sana ukiniona. Hivi kila ukiniona yani na shobo shobo na shobo shobo nyingi. Za nini? Una shida gani wewe? Nilishakwambia ukiniona nione kama kituo cha polisi. Nini shobo nyingi?
Ah! Kwanza nikikuangalia nakuona umechoka. Jana usiku kuona kazi nzito eh? Umechoshwa. Saizi hapo ulipo mwepesi. Ila upo vizuri, una joto.
Na watu wengine wana shobo.
Nenda huko. Kino chenyewe kigumu hata nyoka anakuzidi. Na ilikanyaga kanyaga sio poa.
Darubi,
Umelijuaje jina langu?
mimi nakufahamu wewe. Pia naomba nikupe pongezi kwa kumsaidia yule kijana. Umfahamu wala hujui anapotokea.
Unajua wewe unanichanganya. Yaani unajuaje jina langu, mambo yangu? Wewe ni nani?
Usitaki kujua mimi ni nani. Na naendelea kukusisitiza. Endelea kumsaidia yule kijana. Na pia ipo siku utanifahamu. Na kama una shida aina yoyote, usisite kuniambia. Mimi nitakusaidia na nitajua nitakupata wapi.
Mola nipe mtetezi wa kufidia malezi, maana hakuna aliye kama mama.
Unajua bado mimi sikuelewi. Yaani umeniweka njia panda bado. Yaani unajua vitu vingi kuhusu mimi, hali ya kuwa mimi sikujui na ndo mara ya kwanza nakuona. Yaani unanivuruga, sielewi.
Wedida.
Mbona unaita kama unanifahamu?
Mimi nakufahamu vizuri wewe, tofauti unavyojifikiria.
Unanijua vipi?
Hivi unaona raha bwana wako anavyohangaika? Wewe uko mtaani tu unazunguka zunguka, na wakati una uwezo wa kumsaidia.
Kumeanza kuchangamka. Hivi hamnaga kazi za kufanya, kazi kufuatilia maisha ya watu eh?
Unapaswa kusimama na tatizo la mwenzio.
Msaidie wewe basi kwa unamwona muhimu.
Kweli mama nimemuona, na inavyoonekana ameshafariki muda mrefu, kwa sababu tayari ameshaanza kuharibika. Kwa mimi ushauri wangu tu, hem, tufanye prosesi za kuhifadhi ule mwili, kwa sababu unavyozidi kuuweka humu ndani, kama mimi tu nimeingia hapo nimesikia harufu, ina maana hiyo harufu itazidi mtaa mzima. Mwisho wa siku serikali ikija kugundua haitoelewa kama yule ni mzazi wako. Sio, unanielewa vizuri? Na isitoshe mimi nataka nikupe pongezi zako, mpaka hapo ulipofikia umepambana vya kutosha, umekaa na mwili ndani mpaka leo. Halafu matatizo yameumbiwa binadamu na sio wanyama. Halafu isitoshe ukiona Mwenyezi Mungu amekugaia matatizo au majaribu, ameona kabisa hilo jaribu wewe unalimudu, na ndio maana amekupatia. Cha muhimu ni kumwomba Mungu akusaidie jinsi ya kulipita hilo jaribu. Matatizo tumeumbiwa sisi binadamu wote hapa duniani. Kuna wengine wana matatizo hata ya kwako madogo. Kwa cha muhimu ni kupiga moyo konde, tupambane kwenye hili. Mimi niko tayari kukusaidia kwa hali na mali. Hata kama watapatikana watu wawili watatu, tu tukauhifadhi huu mwili tu. Sisi tumeelewana.
Mimi nimekuelewa. Pia nashukuru sana kwa moyo ambao ulionionyeshea, kwa sababu tokea tatizo hili linifike, kila rafiki yangu wa karibu nikimwelezea wanaona kama chizi, wanaona kama sina akili timamu. Yaani huwezi amini nimekosa msaada kwao. Yaani nafika kipindi mpaka kakaangu ambaye nimezaliwa naye tumbo moja nimemwambia hizi taarifa pia amenitupa.
Sikiliza nikwambie, sisi binadamu udugu sio mpaka tuzaliwe tumbo moja. Udugu ni pale mnaposaidiana kwenye shida na raha. Inawezekana mimi nikawa sio ndugu yako wa damu, lakini nikawa ndugu yako wa kiroho tu. Kwa mimi niko tayari kukusaidia kwa kila kitu. Tupambane, tujue tunahifadhi vipi mwili wa mama, hayo mengine yatafuata tu. Sawa?
Asante sana dadangu kwa ukarimu ambao umenionyesha. Nitajitahidi sana nifanye hivyo, japo siamini kama mamangu kweli amefariki. Naona kama amelala tu, ila nitakusikiliza.
Tumeitana hapa kwa niaba ya kusherehekea. Kazi yetu imeenda vizuri sana. Na pia kesho inabidi tuende msibani ili tukamwone mtoto wake kipenzi anavyoteseka.
Nimsaidie kulia.
Ikiwezekana tuwahi kufika kwa wakati.
Sawa mkuu, nimeipenda hiyo.
Alafu wewe unapenda kula. Kesho msibani kutapikwa. Ila sasa we mpenda kula, kula kula tu ovyo, maana hujui watu wamejipanga vipi.
Mkuu, usafiri wangu. Unajua mambo yetu haya. Nilienda sehemu, kukutana na vitu vyangu, kujisogeza nikaganda. Kumbe pale sio poa.
Yaani sisi tunaongea mambo ya maana, wewe unaingiza upumbavu wako. Wewe ukoje? Chengine, kesho mtu akijipendekeza tu tunamwangusha pale pale.
Mkuu, naomba uwe mshangazi wangu basi, maana una shepu, unavutia. Hata tukipumzika tu kazini tunasherekea. Au unasemaje?
Yaani bado lishakata. Sasa hivi tu nimeweka GB. Ah.
Yaani wewe mdada mzima mrembo umeumbika, unahangaika na kabando kabukujelo. Jiunge na Maisha Bando.
Maisha Bando?
Ah, sasa tulia nikupe mchongo. Nikae chini tuelewane. Sasa sikiliza mrembo, mchongo ni hivi, Maisha Bando. Ukiwa na laini yako ya Halotel, ngoja nipate starter kidogo. Enyewe sasa, Maisha Bando ni bando la uaminifu na unapata GB 10 kwa shilingi 10,000, GB 15 kwa shilingi 15,000. Yaani ni kitonga kamseleleko. Hilo bando linadumu kwa muda miezi 6.
Huyo Maisha Bando nitampataje?
Andika namba.
Nipe namba zake.
06 25 07 00. Malizia na 68. Jina linakuja Baraka ya Haya. Huyu jamaa ni mwaminifu. Ukituma tu bando lako unalipata hapo hapo, yani ndani ya sekunde 20 hazivuki. Unaingia mtandaoni tu.
Kweli nikimtumia 10,000 ninaweza nikapata GB 10 kwa muda miezi 6? Maana matapeli yamekuwa wengi siku hizi.
Ondoa shaka mrembo wangu, mpaka mimi nimeingia kwa Maisha Bando, ujue ni uhakika 100%.
Basi sawa, ngoja nijaribu nione.
Mbona una haraka? Jibu lako vipi na mimi Samboy, Maisha Bando yapo tu, yani tunaperuzi, ila mimi kwanza mrembo.
Wewe naye. Hebu kwanza ngoja ni focus na Maisha Bando.
Ah, Maisha Bando kwanza. Basi sawa, tuperuzi yote.
Alafu wewe jaribu kuheshimu mipaka yako. Naona unavuka mipaka. Sishindi kukugeuza nyau, nitakugeuza dakika moja tu.
Tauponza kamdomo. Mkuu. Afu kesho nataka nipate katoto kadogo kadogo hivi, kama mafuta mafuta hivi niongeze uloto mwilini. Si unajua yangu damu ndo kila kitu.
Hilo limeisha. Nadhani kikao chetu kimeisha.
Jambo la kwanza kabisa, ndugu zangu Waislamu na tusio Waislamu, kabla tujafika ndani ya tumbo la mgongo wa ardhi, tukumbuke kufanya ibada, kutoa sadaka na kusali sana, ili leo na kesho tunapokuja kuingia ndani ya hili tumbo la ardhi tuweze kuwa na mambo mazuri ambayo yatasababisha tulale kwa amani. Kikubwa cha kuwahusia, tufanyeni sana ibada, tumrudie Mwenyezi Mungu. Na wahusia na kuihusia nafsi yangu, hakika adhabu za Mwenyezi Mungu ni kali mno, sote tunatambua.
Nisimalize maneno, tusimame tusome dua kidogo tuweze kumrehemu mama yetu apumzike kwa amani na tuelekee majumbani mwetu naye apate kupumzika kwa amani pia. Insha Allah, sote tusimame ndugu zangu Waislamu. Rabbana atina fid dunya hasana.
Amin.
Wa fil akhirati hasana.
Amin.
Wa qina adhaban nar.
Amin.
Wa qina adhabad dunya.
Amin.
Wa qina adhabal akhirati. Wa sallallahu alayhi wasallam.
Alhamdulillah.
Tutawanyike sote tuweze kuelekea majumbani mwetu.
Daipa, kwa sasa haina budi kukaza roho kama mtoto wa kiume ili ufocus mambo mengine yaende. Mama tushampumzisha, haina budi kujifunza na kuona wale marafiki uliokuwa unaona ndugu kabisa wa damu sasa hivi wako mbali. Tumekuja kuzika watu tukiwa wachache, ule urafiki wao hauonekani kwa sasa.
Kama nilivyokuambia, kwa jinsi ninavyoona pale movement za watu wengi na kulivyokuwa kuna mambo mengi pale, mimi nimeshindwa kumuaga kabisa. Mimi nimepata dharura kidogo, unajua kuna simu ya maana kabisa imenipigia hapa. Kwa kuna jambo la maana inabidi niende nikalifanye huko la dharura, na ni lazima niwepo mimi. Kwa kama nilivyokuambia, ukipata bahati baadaye ya kukaa naye umwambie aje kwangu, nina mazungumzo naye makubwa.
Ondoa hofu na mashaka dadangu. Sisi acha tushughulike na majukumu ya msiba, tukimaliza tutahakikisha nakaa naye chini na zungumza naye. Lazima afike.
Sasa haina shida, usije ukasahau tu ukasuka na mambo yako ukasahau.
Kuwa na amani. Jamani ndugu zangu, kwanza nitangulize shukrani za dhati kwa mwitikio mlokuja nao. Angalia kuwa mmekuja wachache, ila tumshukuru Mungu jambo letu tumelifanikisha. Mama yetu tumeweza kupumzisha. Mama yetu alikuwa ni kipenzi sana cha watu. Pia mama yetu ameacha kijana ambaye ni mchapakazi, kijana ambaye anaonyesha utu kwa rafiki zake, kijana na marafiki wengi. Ila leo kwenye tukio hili la msiba hakuna rafiki yake hata mmoja aliyejitokeza. Hiyo inaonyesha kwamba urafiki ambao alikuwa anaonyesha kwa wenzie wao walikuwa wameamua leo kumtenga. Hivyo basi tujifunze kuhusu swala la kifo. Kila mtu atapitia hapa duniani, tunapita. Leo ameondoka mama yetu, kesho ataondoka mwingine. Hakuna budi ili kipita, kila mtu aendelee na shughuli zake kama kawaida, na tuzidi kumwombea mama yetu apumzike salama.
Mshangazi vipi? Eh? Jamani, au nyewe mnaona kitu hapo? Oe, unaye mapepe.
Huenda msiba umemgusa sana na tujui anawaza nini.
Wewe tena umefuata nini nyumbani kwangu? Na unataka nini?
Malipo ni hapa hapa duniani, ahera kuhesabiana. Naona sasa tayari ushakuwa ni mama kijacho. Naomba tumboni kwako una mapacha hawa watatu. Hao mapacha hutokuja kujua baba yao ni nani. Utazunguka dunia nzima, mashariki na magharibi, kutafuta baba wa hao watoto na hautakuja kumpata kamwe.
Wewe mbona unafuatilia sana katika maisha yangu? Na umejuaje kama mimi mjamzito?
Mimi nina uwezo wa kujua kama wewe ni mama kijacho au sio mama kijacho. Hivyo basi, wewe ni mama kijacho, utake usitake. Unataka kujua mimi ni nani? Mimi ndo naijua baba wa hao watoto.
Mama, usiniogope. Mama, karibu. Njaa nauma.
Yaani wengine napenda kuwapa watu kero kama nini. Kaja mtu na matatizo mpaka sisi kajiweka nyuma nyuma tu. Yupo ndani kalala. Ah. Wewe mshangazi wewe. Amka basi uende kwako. Ah. Ushanilaza chini wewe unakoroma tu siku kucha.
Alishatoka. Vipi, mbona makelele?
Lazima nipige kelele. Eh? Nimekuachia kitanda 6 kwa 6, mimi nimelala chini. Nang'atwa na mbu. Wewe unajibelegua tu unajibelegua. Au kwako una 4 kwa 6? Au unanitaka? Unasema maana sasa mimi mzee. Au unasemaje mshangazi?
Kiponza. Kiponza. Kiponza, nimekuita mara tatu. Naomba baki kwenye mipaka yako. Pia usisahau mimi ni mkuu wako. Nitakuja nikufanye kitu hutosahau katika maisha yako na utakosa msaada kabisa. Mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu. Niache chumba changu, kitanda changu nije kulala kwako? Wewe baki kwenye mipaka yako, usivuke mipaka.
Basi watoto kama mtu ambaye anakuletea matatizo nyumbani.
Tena. Na leo adhabu yako jioni kwenye kikao, wewe ndo stuli yangu. Shenzi wewe.
Sasa mtu yuko wapi humu ndani? Umenikupua kurupu kurupu asubuhi. Eh? Au unataka tulete kwenye 4 kwa 6? Umenimisi eh?
Kiponza, unatakiwa ujue mimi na wewe ni watu wawili tofauti. Alafu pia ujue mimi ni kiongozi wako. Pia tumejuana kwenye kazi tu. Hivi mimi nitoke na wewe? Tufuatana na baba, si kama nilifuatana na mtoto wangu.
Oh. Sio kweli, yaani nakaa naogopa watu. Mimi mtoto wa kiume lijali. Mwili mdogo, engine ya Scania 113. Eh? Wewe unaonaje?
Nisikilize wewe. Usinichoshe na usichoshe akili yangu. Naomba toka ndani kwangu, nataka nipumzike.
Sasa nitoka jamaa ndo tumefika. Na asubuhi ni baridi. Ni basi hata kimoja tu. Kimoja tu. Eh? Au unasemaje?
Toka bwana, toka.
Sasa hizi
Salama.
vipi? Nini shida?
Mguu unaniuma sana.
Pole. Ila samani. Hivi naweza kujua imekukuta shida gani?
Mguu unaniuma sana.
Na nyumbani ni mbali kidogo au ni karibu?
Sio mbali na hapa. Pia ni mbali.
Basi sawa, hiyo haina shida. Mimi ni mkazi wa maeneo haya. Na kuhusu tatizo lako mimi kidogo na idea nayo kwa sababu mamangu alivyokuwa mgonjwa mimi ndo nilikuwa namchua sana miguu. Kwa hiyo usijali, nitakusaidia.
Hapana kakaangu, usijali, nitakuwa sawa tu.
So hivyo. Binadamu hatujaumbwa hivyo. Binadamu tumeumbwa kusaidiana. Leo wewe ndo una shida, kesho nitapata shida mimi. Je, leo nisipokusaidia, kesho na kesho kutwa mimi uweze kufanyaje? Ukanisaidia. Kwa hiyo please, tafadhali, naomba nikusaidie.
Asante.
Hivi mguu unauma? Em? Sio sana. Taratibu. Subiri. Taratibu. Maumivu hayo ndo kupona kwenyewe. Taratibu, taratibu. Subiri, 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 taratibu. Taratibu, usijali. Natumaini hapa kidogo itakuwa afadhali. Nyosha. Hapo kidogo afadhali. Fresh.
Najisikia vizuri.
Sababu kidogo unaweza uko kanyagia.
Asante sana kakaangu. Mungu akubariki sana. Na naomba uwe na moyo huo.
Usijali. Na pia kama mguu wako utakuwa bado hujakaa sawa, unaweza kupumzika, maana hapa ndo nyumbani.
Asante, niko vizuri. Naweza kwenda nyumbani.
Sawa, basi sawa. Ukipata changamoto yote utakuja.
Dada mambo.
Poa.
Uko poa wewe?
Niko poa.
Unajua katika pita pita zangu na kuja nyumbani nikasikia harufu ya uwaridi. Nikasema hii harufu inatokea wapi? Nikasema ngoja nikate engo hii. He, nakutana na mrembo kama wewe, unavutia jamani. Mtoto mashallah. Mungu kakuumba umeumbika. Alafu kiangalia mimi mwenyewe hapa Kiponza, HB wa mtaa. Wagaendaga tili tala na mambo yangu ya bandika bandua, bandika bandua. Na hichi kiuno changu kama ugwi. Utaenjoy mwenyewe.
Hata mimi nakupenda na nakuota. Afu napenda hiyo michezo bandika bandua. Sijui umenielewa.
Pumba zako. Naijua hiyo. Tumeonana leo saa hizi muda huu. Eti nakupenda nakuota. Wewe unanijua wewe? Wewe umetumwa eh? Sasa ambia alokutuma, namba aliyopiga imepigwa. Nyo!
We kaka.
Emkoma. Ostazati. Ostazati, salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Mimi sitaki sana nipoteze muda, nataka niende kwenye point. Unajua ni mwanamke mzuri sana ambaye anajua kujistiri, hata uso wako. Umeona eh? Kwa mwanaume yote lijali kama mimi na mstaarabu ambaye ana makuu yoyote, lazima awe na mwanamke kama wewe na ajenge naye familia. Yaani ukisema je katika masuala ya haya, mimi najaza jaba. Usinione hivi nilivyo kia 45, hapana, sio kweli. Kwa sababu nishazunguka sana hapa mjini kutafuta wanawake timamu na ambao wanajielewa, lakini sijaona. Wote wapo kwenye madangulo tu. Moyo wangu umekupenda wewe Ostazati. Naomba ukubali upendo wangu. Eh?
Kwanza, wewe sio level zangu. Sijui umenielewa. Cha pili, huwezi kuwa na mtu kama mimi kwa sababu hatuendani. Sio hata msoma haya hapa. Nikikutazama hata alifu hujui. Wewe sio level zangu. Nikikutazama huwezi kuwa na mtu kama mimi. Alafu sasa mimi na wewe hatuendani. Sijui umenielewa. Hivyo basi, fuata hao madangulo wenzio. Achana na mimi.
Ah, huyu Ostazati aifanya ya mjuaji. Anijui kama mimi ndo Kiponza, mzee wa bandika bandua. Bandika bandua. Sasa nitamuonesha leo siku atakuwa mboga yangu, chakula changu, nitaichapa, nitailamba, nitaipakaza, nitaibaruza. Anijui ndo vitu vangu. Mshenzi wa tabia nitamuonesha. Nataka muoneshe Ostazati. Yeye si mjuaji, anijui kama ndo Kiponza hapa. Vitu vyangu vile. Nataka nikaichape, nikaichape. Yaani ni bandika bandua, bandika bandua mpaka furahi mwenyewe, ni enjoy, nichape mpaka nichape tena. Navunia bibi kunipa uchawi, maana yake nalamba, nalamba. Leo naenda kumfurahisha. Cheche kule. Cheche kule. Cheche kubisa. Kubifaranga. Langa tilanga. Kumbalele.
Nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Hivi ungekaa na ule mwili pale nyumbani mpaka lini? Yaani usingesikiliza ushauri wangu, ungekaa na ule mwili ndani kwako mpaka lini? Unajua kuna vitu vingine ni lazima uachilie ili maisha yaendelee. Haya. Unajua nilichokuitia leo hapa? Si uliniambiaga kule kwenu wanakutenga, majirani. Hivi na kakako ushawasiliana naye?
Kikweli kakaangu nikimpigia simu hapokei. Tena saizi hata kupatikana patikana.
Sawa. Sasa wito wangu huu wa leo nilikuwa na jambo moja. Unajua mimi nina nyumba kubwa hapa. Ina vyumba takribani vitatu kama sio vinne. Nilikuwa nataka wewe uje uishi na mimi hapa. Kwa sababu kule kwenu kama unavyosema wanakutenga. Unaonaje ukija kuishi hapa utakuwa umebadilisha mazingira na hata huko mtaani kwenu watakuwa wanakumisi au utakuwa huonekani.
Asante. Ila swala la kuja kuishi hapa kwangu nahisi kama litakuwa ni gumu. Kwa sababu mimi nikiishi hapa naona kama nitakuwa mbali na mama yangu. Maana mimi nikiwa pale nyumbani nahisi kama nipo karibu na mama yangu.
Yaani labda sijui hujanielewa vizuri. Sio kwamba ile nyumba ninakushauri uuze. Ni utaifunga tu kwa muda, utakuja kuishi hapa. Baadaye utakapojisikia vizuri utarudi tena nyumbani kwako. Yaani haimaanishi kukwambia mimi uje uishi hapa labda nataka nyumbani kwenu yani ndio upasahau kabisa. Hapana. Ni kitendo cha kufunga nyumba kwa muda ili uje ubadilishe mazingira, upate amani ya moyo.
Sawa. Naomba nikalifikirie.
Yaani unataka tena ukalifikirie. Kweli? Yaani mimi ninachokitaka sasa hivi ni wewe kitendo chako cha kunyanyuka hapa na kwenda nyumbani kwako, kwenda kuchukua mizigo yako, urudi hapa. Tena sio mizigo. Yaani uende huko. Uende tu kafunge, urudi hapa. Sijui kuhusu nguo, sijui kuhusu nini, mimi vyote nitamaliza.
Asante sana. Ila swala la kupata nyumbani peke yake pale itakuwa kama ni ngumu. Acha basi nikaongee na rafiki yangu pale ili aweze kuishi pale. Maana unajua tena nyumbani pakiwa peke yake mazingira atakuwa sio mazuri.
Sawa. Hamna shida. Ila chakula kilikuwa tayari. Ngoja nilete tuje kula.
Ah, dadangu sijali. Acha kwanza niende, nitakuja kula nikirudi.
Jamani. Kwa hutaki kula, unataka uende kwanza?
Hapana. Wala simaanishi hivyo.
Basi haina shida.
Nitarudi kula. Ndugu yangu, kama nilivyokuambia, asikae tena mtu hapa ndani mwingine zaidi ya wewe. Nadhani umenielewa. Pia naendelea kusisitizia, hata kama akija blaza yangu hapa, sawa, usimruhusu akae hapa. Si unanielewa?
Haina shida ndugu yangu. Ina maana kakako hata akija nisimruhusu bila idhaa yako wewe.
Acha mimi niende nikazitafute ili tuonyeshe walotukataa. Au unasemaje ndugu yangu?
Basi haina shida, maana sasa hivi naona umeshakuwa 32, meno yote yako nje.
Hamna ndugu yangu. Kawaida tu.
Haina noma, maana sasa hivi naona ushajishindia, umepata jimama linakugharamia juu mpaka chini kila kitu yani.
Hamna bwana ndugu yangu.
Maana najua changu chako, chako changu.
Ni kweli, lakini sio majambo yote.
Au unazingua sana.
Basi fresh haina noma mzee baba.
Baridi mwanangu, mimi nipo hapa nalinda jengo hili.
Poa, maana nimeambiwa nisichukue hata chochote. Yaani hata direct nisibebe.
Nakubali mwanangu.
Ishi kwa amani mwanangu.
Watu heshimishe mtaani mwanangu.
Kabisa.
Nakubali sana diaper. Chukua hizo.
Da, kweli mtu sio nyau. Maana mtu alikuwa analia sasa hivi anachekelea meno ashakuwa 32, yani ile unyama.
Leo nimepata msiba, ole mtu ninayempenda, na machozi kufuta siwezi.
Yaani bando lishakata. Sasa hivi tu nimeweka GB. Ah.
Yaani wewe mdada mzima mrembo umeumbika, unahangaika na kabando kabukujelo. Jiunge na Maisha Bando.
Maisha Bando?
Ah, sasa tulia nikupe mchongo. Nikae chini tuelewane. Sasa sikiliza mrembo, mchongo ni hivi, Maisha Bando. Ukiwa na laini yako ya Halotel, ngoja nipate starter kidogo. Enyewe sasa, Maisha Bando ni bando la uaminifu na unapata GB 10 kwa shilingi 10,000, GB 15 kwa shilingi 15,000. Yaani ni kitonga kamseleleko. Hilo bando linadumu kwa muda miezi 6.
Huyo Maisha Bando nitampataje?
Andika namba
Nipe namba zake.
06 25 07 00. Malizia na 68. Jina linakuja Baraka ya Haya. Huyu jamaa ni mwaminifu. Ukituma tu bando lako unalipata hapo hapo, yani ndani ya sekunde 20 hazivuki. Unaingia mtandaoni tu.
Kweli nikimtumia 10,000 ninaweza nikapata GB 10 kwa muda miezi 6? Maana matapeli yamekuwa wengi siku hizi.
Ondoa shaka mrembo wangu, mpaka mimi nimeingia kwa Maisha Bando, ujue ni uhakika 100%.
Basi sawa, ngoja nijaribu nione.
Mbona una haraka? Jibu lako vipi na mimi Samboy, Maisha Bando yapo tu, yani tunaperuzi, ila mimi kwanza mrembo.
Wewe naye. Hebu kwanza ngoja ni focus na Maisha Bando.
Ah, Maisha Bando kwanza. Basi sawa, tuperuzi yote,